Winnie ni nani?
My friend, why are you asking me a simple question like that?
Winnie ni nani? Kukuwa mtoto wa Raila Amolo Odinga, my friend, haimaanishi Winnie Odinga ako na nguvu Kenya hii.
Unaona vile Raila Amolo Odinga alienda? Alienda na nyota ya ODM. Alienda na nyota ya ODM. Sikudanganyi. Alienda naye kabisa. Alienda naye na ufanye nini? Uende wapi? Uende Northeastern, urudi hapa katikati Nairobi. Hakuna mtu ataleta watu kama Raila Amolo Odinga. Ni kama Raila Amolo Odinga alikuwa na tabu mingi sana na hao watu. Hakuna mtu anaweza simama vizuri aseme this and this and this and this. Ndugu yangu Raila Amolo Odinga ako kaburini, alisha kufa. Achana mambo ya Raila Amolo Odinga.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kila mtu aanze na strategy yake vile anaweza convince raia so that anaweza survive kwa hii field ya politics. Oburu Odinga. Hao watu wameweka Oburu Odinga kwa mtego.
Jesus.
Sikudanganyi.
Jesus.
What did you say? Hii ni timbeba mkono, timbeba mkono. Walikuwa wamezoea parasite, walikuwa parasite kwa Raila Amolo Odinga.
Okay.
Now your head correct.
Oburu ndiye atasign. Akisha sign, Gladys Wanga wataruku Oburu mapema. Atamwambia wewe ndio uliuza party ya brother yako. Sikudanganyi. Wameweka kwa mtego. Oburu, kama unataka respect in the field of this politics, toka hapo. Na kama huwezi toka hapo, tutakanyagana tu na wewe.
This man.
Saa hii Holland kama ufanyi kazi nyumbani.
Hakuna.
Saa hii sasa kusema tu kweli, Junet amepata dawa yake, ni job tambo. Wacheni Junet aende. Saa hii kila umbwa kula kwa mlango ya mama yako. Mama yako ndiye anajua vitu wewe alikuleta kwa hii dunia. Kama alizaa mwizi, ende uibe vitu za mama yako. Kama alizaa mtu kondoo, ende ukae kondoo kwa mlango ya mama yako.
My God.
Sisi Wajaka tunataka maendeleo.
Si wako hapa kwa TikTok?
Yes.
Wakuje wanishike. Mumwambie anifollow juu nitakuwa ninamcharaza vizuri sana. Atengeneze sudo awe akiniwatch. I come from Bondo. Mimi ni jirani ya the Odingas.
We don't care.
Hata market tu, soko tu, Raila akuja atujenge tu hata soko ya kuuza ndizi. Hakuna. In Bondo we still sell things besides the road.
Allah.
Like kondoo. The least developed area in Kenya is Bondo. Wewe Winnie unatuambia nini hapa wewe? Least developed place in Nairobi is Kibera.
Yeah.
Raila's bedroom. Mali alikuwa anakojoa anakunia. Watu wanakunia kwa nini? Kwa juala.
Is there wrong with your head?
Ati you know this is Raila's bedroom. Sitishiki.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Amenibaibaishi. Ati you know ishi. Nyako. Tell us ni unaletea watu wa Kibera maji lini? Lori ya unga inaanguka lini?
Oh my God.
Watoto wangapi unawasponsor shule?
Nice.
Barabara ya Kibera inatenge vitu kama hizo. Hiyo hautishiki, haubambiki, haudinywi, haituhusu. Hiyo kitendawili pelekea watu wa kwenu. Amumwambie huyu matako yake ni mzito kushinda mwili yake.
Jesus.
Aende nyumbani akapumzika. Hiyo matako it is too heavy kuning'inia everywhere yenye where people are, decent people. We are ashamed of those matako.
Winnie ni nani?
My friend.
Winnie ni nani?
Why are you asking me a simple question like that?
Kukuwa mtoto wa Raila Amolo Odinga, my friend, haimaanishi Winnie Odinga ako na nguvu Kenya hii. Kama Raila Amolo Odinga alikuwa na ongea na Oburu wakati shida iko.
Exactly.
Sasa wewe ni nani? Mimi nataka nikwambie, my friend. Hata ubweke.
Utembee na matako chini ikiguruka kwa lami. ODM tutaongozwa na Oburu Odinga.
Who are you?
Kama hutaki, enda DCP.
Jesus. Jesus is Lord.
Na hiyo ndio chama ambayo iko vacant. Enda DCP, Gachagua inawahitaji nyinyi sana.
What the fuck, Coyote?
Mwende mfanye na DCP, tukutane kwa debe 2027, ujue sisi ni ODM ni yenu ni fake kama original. Because najua hata sasa tukiitisha by election yoyote, hamuna certificate. Hamuna hata kitu yoyote kwa ODM. ODM ambayo itasimamisha mtu ni Oburu Odinga.
70 years old.
Wale watu wamefunika Oburu, kuna pia wengine pia ni wakora. Mtu ya kwanza, Governor Gladys Wanga.
Surely. Surely.
Tuko na mbunge ambaye anaitwa Junet Mohamed. Hao ndio group ambao ni masangwenya. Hao ndio group ambayo waliweka Raila Amolo Odinga kupata kiti yake. Lakini saa hii hao ndio wameamua lazima kuwe ni Oburu Odinga.
Oh, poor child.
Oburu Odinga, wewe ndio original ODM. Nataka nikuadvise leo. Na nataka uchukue free usinilipe. Toa masangwenya uko nayo.
This man.
Tafuta Babu Owino ongee naye. Sitaki Sifuna kwa hiyo group. Toa Sifuna.
Hakuna.
Huyu jamaa inafaa ambiwe. Hakuna siku mtoto wa nyoka anakuanga sungura. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na si anaona Winnie Odinga mambo anafanya. Kama ameingia Kibra na Kamkunji bila hata mobilization na crowd ikatokea. My friend, wewe usitarajie ati juu baba alikuwa baba, ati sasa mtoto wake hawezi kuwa kama yeye. Atakuwa tu. Sasa hivi tunaona anaongea na wale watu wamekaa ODM wako elected wanashtuka. Winnie Odinga si rahisi. Na with the time to come atakuwa na usemi sana hapo ODM. Atakuwa anasema wewe upewi ticket na utapewa. So watu wawache ku assume. Msiunderrate huyu msichana. Si unaona ameshika ground yake. Jana alikuwa Citizen TV. Na akasema vizuri yeye hawezi tishwa. Na akasema anajua watu wenye wanamkanyagia chini. Sasa wewe kama umeshakula githeri yako umeshiba, ati ufikiria ati Winnie Odinga hawezi tetemesha politically. Ashatetemesha. Hata sasa ukiangalia elected leaders wako na wasiwasi. Angalia kina Sifuna venye wamesimama kidete na kina Winnie Odinga na Babu Owino. Enda kwa kina Junet wanatetemeka, kina Aladwa wanatetemeka, ile si rahisi. Akina Alai wanashtuka, na unajua Winnie Odinga sio elected, na ndio the first time ameingia kwa ground, anawakimbiza kama baiskeli ya kuibwa. So usiunderrate huyu msichana. Huyu msichana ako politically stable na watu watashtuka zaidi. Hawa akina nani, akina Gladys Wanga wako na wasiwasi, si mchezo. So watu tusichukulie hii mambo kwa rahisi.